Yule dogo mliyesema ametekwa, mliomtangaza ametekwa pale boda Kasumulu, jeshi la polisi limetangaza kwamba ana kesi ya wizi wa magari, na ni dogo ambaye yuko mtaa kwetu, mtaani kwetu na nyumbani kwetu. Kwa hiyo nyinyi mliopo hapa, kama kesho nitatuma posti yoyote ya kuhusiana na mimi niko wapi, hakikisheni mna like na mna comment, kwa sababu nitakuwa niko kwenye nchi yangu ya Tanzania. Mimi siishi USA, sijafika viwango vya kuishi USA wala kuishi Canada wala kuishi German wala kuishi Ufaransa, sijafika hatua hiyo. Niko Tanzania kwenye nchi yangu. Kwa hiyo siwezi nikawa na kiburi, kwa sababu mimi najiita ni maiti ya kesho, kwa sababu sijui nitaishi vipi, sijui nitalala vipi, sijui nitaamka vipi, kwa sababu uhai wangu uko kwa Mwenyezi Mungu, lakini uhai wangu zaidi ameushikilia huyu ambaye aliua zaidi ya raia 10,000 mpaka na wengine kuwateka. Kwa hiyo nataka niwaambie kitu kimoja kwamba simameni kwenye haki. Haki ndio kitu cha msingi kwenye taifa la Tanzania. Hakuna uzalendo wa kweli zaidi ya haki. Kama kuna sehemu mimi nateleza, niambieni. Wengine ni wadogo zangu, wengine ni kaka zangu. Wadogo zangu mkiona mimi na wazalau niambieni. Kaka zangu mkiona navuka mipaka niambieni. Mimi ni gentleman ambaye najitambua, naelewa nini maana harakati. Na ndio maana kuna muda sometimes silali, naamka kwenye ndoto nikiwaza harakati. Kwa hiyo niwaombe sana, kama nitakuwa nimewakosea mliopo hapa, waambieni kabisa kwamba Haki amesimama, amesema I'm so sorry, ameomba samahani kabisa kwamba yeye yuko fair na yuko kwenye harakati. Mange Kimambi ambaye ni Uhuru, mimi namuita kama dadangu. Mange Kimambi kama dadangu Uhuru, mimi namheshimu sana. Na sitaki niishi kwenye maisha ambayo kusema leo hii nigombane na watu. Mimi siko hivyo. Mimi nimeishi kwenye harakati miaka mingi kabla watu sijatambulika kwenye TikTok. Mimi ni mzalendo. Hata nikiwa kwenye mji wangu, nikiwa sehemu ninayoishi, wananitambua kama mwanaharakati. Sasa kwa nini leo hii nyinyi mnichukie? Kwa nini leo hii nionekane naingia kwenye live mtu ananiblock? Siko hivyo, mimi ni mzalendo wa kweli. Napozungumza mzalendo wa kweli nilikuwa na maana kwamba hata tarehe 29 na kabla tarehe 29 tulikuwa wote hapa.
Okay.
Nani ambaye hatukuwa naye pamoja? Wakina Mtanzania wanatambua,
Kaka Haki.
Haki unaongeleshwa hapo.
watu mbalimbali wanatambua. Kwa hiyo nawaombeni sana hicho
Hebu twende
Haki, sikiliza basi kwanza.
kitu.
Sikiliza kwanza.
Kama kuna sehemu nimekosea niambieni, kesho nitawapost.
Media nani imefocus.
I think tumekuelewa, uzuri umeomba msamaha, tumekuelewa. Yeah, so kila kitu kimeisha, lakini ni sawa kumuita hivyo Mange Kimambi, lakini unatakiwa kuangalia na sehemu, maana ukimuita hivyo sehemu nyingine unaibua mijadala ambayo inamfanya watu wanamdhalilisha, na sisi hatupendi hivyo, lakini tumesha kuelewa.
Hamjaniambia mimi sehemu gani niite, hamjaniambia, maana mimi najua.
Tumesha kuelewa kule upande mwingine kule, unajua kabisa kwamba hatupo sawa, lakini it's okay, tumesha kuelewa, mambo yameisha, tuendelee na harakati tu focus. Yeah, hamna shida, tumesha kusamea na kila kitu kipo sawa, hivyo tunakupenda, karibu. Yeah.
Ngoja nikwambie Lola, ngoja nikwambie. Hivi nani ambaye anatambua sisi tulifanya uhalifu pale boda? Nani anatambua kwamba sisi boda tu boda wilaya ya Kyela boda Kasumulu sisi ndio kitu? Nani anatambua sisi tulifanya maafa kwenye boda Kasumulu?
Hebu tulia kwanza, tulia kwanza.
Nani anatambua?
Tulia kwanza basi, usije ni.
Leo hii mpaka leo hii sisi picha zetu ni dangerous na hatuna hata pasipoti za vitabu, kama tunaweza tukakimbilia sehemu gani? Kwa hiyo kuna wakati tunapokuwa tunagombana tuambie kwamba ona tumegombana. Kuna wengine wanaongea wako nje, sisi wengine tunaumia kwa sababu tuko ndani ya taifa letu. Unaelewa? Sisi wengine tuna dangerous, tunatafuta, tunajificha.
Sasa Aki, naomba unaweza ukanisikiliza? Unaweza kunisikiliza kidogo? Umeshaomba msamaha, tumekuelewa. Sawa, lakini unajua ukiona imefika hatua mpaka watu hawataki upande kwenye live yao na wanajua we ni mwanaharakati mwenzao, maana yake hicho kitu kimejirudia, sio mara moja wala sio mara mbili. So wameona kama ni mnawatoa kwenye mlengo au mnawafanya wanakuwa wanaanza kuleta ushindani kwenye live.
Sasa Dokasi, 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 tuambie.
Iko hivi kwa sababu no, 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 sikiliza, sikiliza. Naomba unisikilize kwanza. Naomba unisikilize kwanza. Umeshaomba msamaha ni vizuri, na haya yameshaisha kwenye live, waliokublock watakutoa na ujisikie tu amani, panda kwenye live yoyote, lakini Usiende kumzungumzia mtu yoyote ambaye unapambana naye hapa. Unajua sasa tunapambana na vitu gani na tunapitia nyakati gani. Yaani wewe unajua kabisa situation ambayo tuko nayo. Kwa hiyo usiende kumzungumzia mtu kula alafu ikageuka kuwa mada. Mimi ukinikuta mimi ni binadamu, nikikuta unasema mahali fulani, unamsema Lola mahali fulani na lazima nitasema kwamba unazingua. Sasa nikiona mara moja, mara mbili, mara tatu narudia, lazima nikasirike. Kwa hiyo wewe inabidi tu ujue kusema kwenye nafasi yako. Ukiona mahali mwanaharakati mwenzio anazungumziwa vibaya, waambie mnapoteza focus. Simameni hapa, hiki kitu hakijakaa sawa. Kwa nini mnafanya hivi? Kwa sababu wewe ni kaka yetu, kwa hiyo lazima ujue.
Nitakayo nilikuwa naizungumza, si ndio ile ambayo naenda kublokiwa. Kwa sasa nikizungumza bwana, mkimsema Dorcas mnapoteza harakati, mwisho wa siku nablokiwa.
Basi no, sikiza.
Ni kwa sababu natakiwa nijue kwamba harakati live hii nisiingie, live hii niingie, kwa sababu mimi ni mtu wa kushauri.
Okay,
Mimi nashauri kwamba bwana, ili live hii imekosea nini, live hii kuna shida gani, kwani tusiungane?
live live, sikiliza,
Wale wavaa vikombati, wavaa vijeshi.
sikiliza, live yoyote ya
Aki, hebu hosti kwanza huyo nani kama
hebu sikiliza wewe Aki, live ya harakati yoyote panda na tumesha kuelewa. Sidhani kama haya mambo unatakiwa kuyarudia kuyazungumza. Hebu tuendeleeni na kinachoendelea. Tumesha kuelewa, uliyemkosea ameshasikia na kila kitu kiko sawa, maana uliyemkosea pia ni mwanaharakati na anajua kufocus na mapambano, sio mtu wa kuanza kuongea ongea vitu vingi. Kwa hiyo naomba tuendelee na mada yetu, tuendelee na kuongelea tarehe 7 mwezi wa 7 na njia ambayo tutazipitia kusaidia kwenye mapambano yetu. Kwa hiyo achana na hizo habari, tumeshakusamehe, uliowakosea washakusamehe na kila kitu kiko sawa. Haya, Tito, endelea, ulikuwa unaongea nadhani.
Yaani, haina shida, tuendelee na focus, maana alikuwa na maelezo mengi mpaka anachosha.
Okay, karibu kaka.
Twende tu focus kwenye tarehe 7. Tarehe 7 tukumbuke kwamba tunatakiwa kuwa ground na kila mmoja wetu,
Yes, naweza nikazungumza. Yeah, naweza nikazungumza.
kuna mtu anazungumza, kila mmoja wetu anatakiwa ajue kwamba yani mimi nafikiri sioni kwamba kuna story mtu anakwambia mimi nilitoka nilikutana na Beria. Ah, no, no, no. Ukikutana na Beria ni mtaa lazima uwake. Polisi nyinyi mnajifanya nyinyi mnajua kuweka beria, kila mtu anajua beria zinawekwa wapi na wapi. Inatakiwa mitaa iwake. Yaani wewe ukikutana na beria usirudi nyumbani, mtaa lazima uwake. Familia zao tunajua ziliko, tunaishi nao hawa mtaani. Kwa nini watuue? Kwa nini watuteke? Alafu tunakaa kimya, tunacheka nao. Mimi siwezi kuwa na rafiki na polisi. Mtaa lazima uwake. Unaona kabisa hawa polisi wanatuua, alafu tunawachukulia poa kwamba hawa ni polisi. Alisema nani? Hatuwaogopi. Aisee, wakati huu sisi tulishajua ni marehemu tunaotembea. Wanaharakati tunajua kwamba sisi ni marehemu tunaotembea, kwa sababu mnatuua sana, mnatuteka sana. Kwa nini tusidili na nyinyi? Aisee, wekeni beria, sisi tutadili na familia zenu, mitaa itawaka. Kwa mnapoenda kazini, muondoke na familia zenu, mubebe familia zenu, muondoke nazo, mwe mnazura nazo, vinginevyo sisi tutakiwasha mtaani. Hiyo tarehe 7 tutakiwasha tena vizuri, hatuna mchezo nao. Yaani nyinyi mmekaa kumlinda rais wenu haramu, alafu mnatutambia sisi. Yaani mtatupa katiba, mtatupatia nchi yetu, tutahitaji. CCM hatutaki kuisikia. Naomba zungumze mwingine, mimi niko busy kidogo hapa. PFD nimekuona hapa, niambie bro.
Asante, naweza nikazungumza.
Karibu. Endelea quiz, endelea. Azima maiki Tito. Quiz, upo hapa?
Yes, nasikika.
Karibu.
I hope nasikika loud and clear. Unaweza uka confirm moderator kama nasikika. Marco, Okay, asante.
Nakusikia.
Kakwizi, samahani, samahani kabla hujaongea. Marco, nimeona kuna meseji yako hapa afu sijaielewa na umepanda. Hebu fungua maiki kwanza.
Sawa,
Fungua maiki kwanza. Ongea.
nimefungua.
Haya, tunakusikiliza.
Ah, samahani kama nitakuwa nilikosea.
Umekosea nini kupanda? Unamaanisha umekosea kupanda?
Hapana, kuna maoni kama mawazo yangu ya nilituma.
Okay, tunakusikiliza.
Ah,
Ongea.
mimi sina la kusema.
Jamani, watoto wa kiume wa nyinyi wa Tanganyika. Hai. Lakini kazi leo ipo. Kakwizi umeshuka sikuoni hapa juu. Hana cha kuongea, samahani, yalikuwa ni maoni. Jamani, PFD karibu. PFD, hebu Lola ongea.
Jamani, vipi? Mbona naona kimya au mimi ndo sisikii?
Umekaribishwa.
Tumekukaribisha wewe.
Tunakukaribisha.
Ah, okay. Mimi siko vizuri sana. Jua nilikuwa na umwaumwa hapa, kwa hiyo bado sijaweza kuongea kabisa vizuri, kwa sababu bado afya yangu ndo inazidi kuimarika imarika. Kwa hiyo nakuwa mara nyingi nakuwa nawasikiliza tu, lakini cha muhimu cha kuongezea hapo ni kwamba tusikate tamaa na siku zote tuwekeni umoja mbele, tuwekeni umoja mbele, kwa sababu haya mapambano bila umoja yanakuwa hayasogei. Lakini vile vile pia tusisahau kwamba kila safari lazima mchujo upite, lazima mchujo wa kweli upite. Kwa hiyo msiumie wala msione kwamba kwa nani tulikuwa nao labda leo hii wamebaki njiani. Iko kitu kisitumize kichwa sana. Wale ambao tumebeba maono na ndio tutakaoendelea kuwa daraja la mamilioni ambao wanatusubiri. Kwa hiyo kitu cha muhimu zaidi ni kwamba hapa tulipo tuendeleeni hapa hapa, tushikiliane hapa hapa, tusapotiane kile ambacho wenzetu watakisema na tunaona kina manufaa na taifa letu, basi wote tusapotini bila kujaji, bila kuhojioji vitu visivyokuwa na kichwa wala miguu. Tusapotini kwa pamoja, haijalishi hatutopata result, haijalishi result itakuja kwa ukubwa kiasi gani, lakini cha msingi ni kusimamia hapa, kwa sababu hili tunalolihitaji ni faida kwa taifa letu wote na kizazi kinachokuja. Kwa hiyo tusichoke, tusichoke, safari bado ni ngumu sana na lazima mtambue kwamba hiki ni kitu ambacho tunahamasisha watu, tunawashawishi watu kwa hiari yao, kwa maamuzi yao, waone faida ya kupigania taifa. Kwa hiyo ni swala ambalo linahitaji uvumilivu wa hali ya juu na bila kuwa na moyo ule wa kukata tamaa kwamba mbona labda watu nachokifanya hawakioni, au labda mbona naongea hivyo watu hawaamki. Watu wanaamka kadri tunavyoendelea kusema. Kwa hiyo tusiache kusema, tusiache kupiga kelele hata iweje. Mimi binafsi kila nachokiona kina faida na taifa letu nitasapoti, haijalishi mwamko utakuwa mkubwa au mwamko utakuwa mdogo.
The point ni kwamba ushindi upatikane, na labda nitapokuwa vizuri zaidi, hali yangu itaporudi, kuna kisa kimoja nitawasimulia cha nafikiri wengi mnafahamu cha taifa la Romania. Romania, yule rais wa Romania anafanana sana na Chura Kiziwi. Na taifa letu, yani kwa kipindi tunachokipitia sasa hivi tunafanana sana na Romania. Kwa hiyo utakuja kuona ni jinsi gani haitakiwi tukate tamaa, haijalishi ni wangapi watasapoti, haijalishi ni wangapi hawatotaka kusapoti, haijalishi ni wangapi hawako tayari kutoka, haijalishi ni wangapi wako tayari kutoka. Sisi tusimamieni hapa hapa na tuendelee kupigania taifa letu. Kwa hiyo siwezi kuongea sana na ndugu zanguni kwa sababu hali yangu sio nzuri, lakini naonesha tu kwamba mapambano yanaendelea mpaka dakika ya mwisho. Nimeona tu nichangia hayo kwa machache. Nitaendelea kuwasikiliza hapa ndugu zanguni. Respect sana. Yeah.
Asante sana PFD, pole kwa kuumwa. Mungu akufanyie wepesi upate afya njema mapema. Naomba nimkaribishe Taifa Elias. Ni lakini Taifa karibu. Taifa.
Nashukuru sana kwa kunipa nafasi hii na mimi niweze kuzungumza machache na kuchangia kidogo kwa hii mada inayoendelea juu ya taifa letu. Ni kweli penye nia pana njia, na sisi kama watu tulioamua kulipigania taifa au tulioamua kujitoa kwa ajili ya taifa letu, inatakiwa tuweke nia na tuipiganie taifa letu kweli kweli. Unajua maisha yetu ya sasa kwetu sisi wa Tanzania ni maisha ambayo tuna uhuru lakini hatuna uhuru. Mfano mimi ninazungumza, kuna mtu wangu wa karibu mwezi wa 11 kwenye tarehe 25 ametekwa, iliniuma sana, iliniuma sana. Kwa hiyo tuzidini kulipigania taifa letu, na bahati nzuri sisi ndo Watanzania na sisi ndo wenye nchi, kwa sababu sisi ni wananchi. Hatuwezi tukaongozwa kwa kunyanyaswa au hatuwezi tukaongozwa kwa kunyanyapaliwa. Kwa tuzidini kulipigania taifa letu na tuwekeni nia kwa kile tunachokipanga saizi. Inatakiwa tukubali chochote kitokee, lakini kwa ajili ya maslahi yetu sisi wa Tanzania, kwa ajili ya maslahi ya nchi. Tusikubali kuongozwa na viongozi ambao wapo tayari kunyanyasa Watanzania na wapo tayari kupoteza rasilimali nchi. Kwa hiyo mimi ya kwangu ni hayo, tuzidini kulipigania taifa.
Asante sana Taifa, asante sana. Okay, kaka Kwezi, naomba umewasha mic, karibu.
Asante.